Sisi tumefika hapa kwa Mama Kafuye kama kamati ya usalama, nikiwa nimeongozana na kaimu OCD pamoja na wajumbe wengine wa kamati ya usalama. Lengo la kufanya ziara hii, tumemsikia Mama Kafuye akiwa amelalamika kuhusu kutolewa ndani ya nyumba yake. Lakini pia vile vile Mheshimiwa Waziri Mkuu Dr. Mwigulu Nchemba amenituma kuja kufika hapa na kuhakikisha kwamba mama huyu anarudishwa ndani ya nyumba yake wakati suala lake likiendelea kufanyiwa uchunguzi na TAKUKURU kuhusu uhalali wa nyaraka ambazo anasema zimempatia ushindi mtu ambaye ana mgogoro naye. Kama mnavyofahamu, Mahakama Kuu ya Tanzania ilitoa amri ya mama kuondolewa hapa na kumpa ushindi mdai au mtu ambaye ana mgogoro naye. Lakini nimefika hapa, nimeagiza kwanza mama arudishwe ndani na milango ambayo imechomelewa na kuzibwa ifunguliwe. Zoezi hilo limekamilika kwa kupitia serikali ya mtaa. Milango ambayo ilikuwa imepigwa spot au imechomelewa imefunguliwa na mama atatakiwa aingie ndani. Lakini pili, nimekuta lalamiko hapa kwamba kampuni ya ulinzi iliyokuja kusimamia zoezi hili ilipiga risasi na ganda lake nimekabidhiwa. Kwa ganda hili ambalo nimelikuta kwenye mfuko ninamkabidhi OCS ili hatua stahiki zichukuliwe, tujue aliyepiga risasi ni nani, kwa sababu risasi hiyo nimeambiwa imepigwa na kampuni ya ulinzi na sio jeshi la polisi. Kwa hiyo nitamuomba Abduli ambaye ndiye ameliokota ganda hilo, utaenda utaandika maelezo ya namna ambavyo jambo hilo limetokea, lakini baada ya hapo muhusika aje ili tujue taratibu za kampuni za ulinzi zinapopewa silaha zinachukua hatua gani. Kwa hayo ndio maagizo ambayo tumekuja kuyatekeleza hapa kwa siku ya leo. Kwa nimeiagiza kamati ya mtaa au serikali ya mtaa isimamie dalali asifike hapa kuja kusumbua, asubiri mpaka TAKUKURU atakapomaliza kazi yao kupitia nyaraka ambazo zimelalamikiwa kwamba sio za halali. Kwa hiyo kama kuna amri ya mahakama, sisi hatupingani na mahakama, kwa sababu mnaweza mkatoka waandishi mkasema serikali yapinga amri ya mahakama. Si ndivyo? Amri ya mahakama tunafahamu ipo, inatakiwa kutekelezwa, iliandikwa barua kwa RPC tutekeleze na kila kitu, lakini lipo lalamiko kwamba nyaraka hizo za kugushi, nyaraka hizo sio halali. Mwenye mamlaka ya kuchunguza hayo aidha ni jeshi la polisi au TAKUKURU. Tayari lalamiko hilo liko TAKUKURU. Sasa hatuwezi wakati kuna lalamiko TAKUKURU la kugushi, then anakuja mtu mwingine anatekeleza kile ambacho tumekizuia. Na mimi nashukuru kwanza niwape pole kwa sababu nilipotumiwa message juzi nilisitisha, na message ninayo, niliandika kwamba zoezi hilo lisitishwe. Kesho yake nakuja naona mama analalamika ametolewa. Sasa nilipowauliza wakaniambia wakati unasitisha tulikuwa tumeshafanyaje? Tumetekeleza. Hapana. Kwa maelekezo ni kwamba tusubiri TAKUKURU wamalize kazi yao ambacho ni chombo cha uchunguzi. Baada ya hapo basi sisi hatutaki kuingilia haki ya mtu, si ndio? Mimi nimeshasema toka siku ya kwanza nilivyofika hapa, kama mtu hana haki hana haki, kama ana haki ana haki. Sasa mpaka hatua ya mwisho itakapothibitishwa basi tutajua. Kwa nilitaka hili tuwekane vizuri, ndugu waandishi, kwamba serikali haiingilii au haipuuzi amri za mahakama. Hapana, serikali imesikiliza kilio cha mama kwamba jamani, huyo ameshinda, lakini nyaraka alizozipata zina walakini, kwamba mimi sijui nini. Amesema jamani, nataka Mheshimiwa Rais anisikie kwa sababu namna alivyopata ushindi wake mimi sijaridhika nao, nyaraka hizo zimefanyaje? Utekelezaji wa amri za mahakama unafahamika. Kwa nini jambo hili limekuwa likijirudia? Kwa sababu lilikuwa ni kesi inayoenda na kurudi mahakamani, anaenda anashinda, inarudi. Kwa utekelezaji unafuatilia ile amri zinazotoka mahakamani, si ndivyo? Lakini sasa hivi swala la madai kwa sababu lilishaisha mahakamani, kuna swala ambalo lina jinai ndani yake ambalo ndilo sasa limepelekwa TAKUKURU na linaendelea na uchunguzi wake. Sawa. Sasa tumestopisha mtu yote kuja hapa kwa utekelezaji wa amri ile ya madai mpaka hili lalamiko ambalo liko TAKUKURU Uchunguzi wake ukamilike. Maagizo tayari Mheshimiwa Waziri Mkuu ameshayatoa kwa TAKUKURU kwamba waharakishe uchunguzi wao ili ijulikane haki ya suala hili iko kwa nani. Kama nyaraka hizo zimegushiwa, kuna hatua ambazo zinachukuliwa kwa mujibu wa sheria. Kwa sababu kilichopo sasa hivi ni kwamba, narudia na majirani waelewe, swala la madai Mahakama Kuu yenyewe ilishachukua na kufanyaje, kutoa uamuzi, lakini mama amelalamika kuhusu njia zilizotumika kupatikana kwa nyaraka za kugushi ambazo ndizo zimempa ushindi upande wa pili, ndio lalamiko. Kwa sasa hivi kauli hapa niliyoitoa, asitokee mtu kuja kusumbua kumtoa mama kwa namna yoyote mpaka TAKUKURU atakapomaliza uchunguzi wao na kutoa maelezo au maelekezo ya nini kifanyike.
Shukuru kiongozi wangu alioko hapa, mkuu wa wilaya, kwa kuja na kuitikia wito wa waziri mkuu na utekelezaji wa waziri mkuu aliyoyapendekeza. Hilo pia namshukuru kwa hekima zake. Pia namshukuru waziri mkuu kwa kusikia kilio changu na pia kutaka kujua undani na kufanya utekelezaji au uchunguzi wa kujua nani hasa mwenye haki kwenye hili eneo. Kwa kweli nimeteseka muda mrefu, naishukuru sana serikali yangu.
Na aka kamtaa kiukweli tuliteseka na tulikuwa na wewe bega kwa bega, lakini ujio wako wa leo, Mungu akubariki sana. Yaani umejitakasa mwenyewe, kwa sababu sisi kama majirani ile risasi na umeiona Mheshimiwa DC kwa jinsi alivyokutuma Mama Samia na ujana wako na tunavyokuelewa na tunavyokutambua na tunavyokupenda, hii ya juzi ya risasi kwa kweli kaka zako na wazazi wako, hasa huyu mama yangu au mama yetu, unamtesa sana, ameteseka sana. Achana na mambo ya mahakama, lakini hili la risasi limetikisa eneo na tulikulilia kweli wewe, kwa sababu wewe ndio mwenyekiti wa usalama. Hatumlilii OCD wala mtu mwingine yeyote. Jeshi la polisi limenyoka na tunakutambua wewe umenyoka. Sasa kwa nini katikati ukataka kuyumba? Hizi risasi uko wapi Msando? Ujio wako, Mungu akubariki. Mungu akubariki, na tunaamini hawa wanaotaka kufoja tuna uhakika, ila yeyote anayetaka kumharibia Mama Samia tuko naye bega kwa bega. Hawa wako chini yako, hawa waliofoji wedha kama ni ukweli, na nina uhakika inaweza kawa kweli. Angalia watu unaowaongoza.
Majina anaitwa Humphrey Shao, mimi ndio msemaji wa familia ya mzee Yahaya Msabila Kafuye, ambao kwa miaka 10 tulikuwa tukihangaika na hii kesi ya kiwanja namba
34.
3428 shamba hili ambalo ilikuwa lina mgogoro kati ya kwenye uvamizi ambao ulikuwa umefanyika kwa ndugu Paulina Ndunguru ambaye alipata tuzo katika mahakama baraza la kata, baadaye mpaka mahakama ya wilaya mpaka rufani. Lakini baada ya kubaini kuwepo kwa udanganyifu wa nyaraka, tukazihusisha vyombo vya serikali ikiwemo TAKUKURU, tukatumia vyombo vya habari kuzungumza swala hili. Tunamshukuru, limefika kwenye mamlaka husika, limefikia serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye maagizo pia yamefika kwa Waziri Mkuu Daktari Mwigulu Nchemba, ambaye leo ametoa maelekezo kwamba mama yetu Mama Pili Kafuye arudi ndani na vyombo vifanye uchunguzi. Tunawashukuru sana TAKUKURU kwa sababu tangu mwanzo tulivyoona kulegalega na mambo hayaendi sawa, wao walikuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba uchunguzi unafanyika. Na mara zote upande wetu sisi tulikuwa tukishiriki moja kwa moja kutoa ushirikiano kwa chombo cha TAKUKURU. Tunaomba mwenzetu yeye ambaye anasema ameshinda tuzo atoe ushirikiano kwa vyombo vya serikali. Hakuna wajibu wa kukimbia vyombo vya serikali na kuleta watu na risasi hapa na mapanga kuja kutusumbua. Tunamshukuru sana Daktari Mwigulu Nchemba, Mungu ampe nguvu, aendelee na moyo huo huo. Imani ya wananchi irudi kwa serikali kama ilivyokuwa mwanzo. Na sasa sisi wananchi wa Msakuzi Kaskazini, barabara ya Banewani kwa Mama Mpemba, tunasema Mama Kafuye tunamuunga mkono, yeye ndio ndugu yetu, mwenyeji wetu tangu mwanzo, wengine ametupokea hapa.